بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، إن الله سبحانه وتعالى جعل الفضل في الدنيا لمن عمل والثواب في الآخرة لمن آمن وعمل صالحا. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah amejalia ubora na fadhila katika maisha haya ya dunia ni kwa yule atakayefanya kazi, na akajalia malipo na thawabu zilizokuwa nyingi za kheri katika maisha ya akhira liman amana wa amila salih, ni kwa yule atakayeamini na akafanya matendo yaliyokuwa mema. Wa wa'ada al'amilina almukhlisin bilhayati at-tayyiba waljazaa alhasan fi alhayati dunya wal akhirah, na ametoa ahadi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale watakaofanya kazi waliokuwa mukhlisin, wakawa na ikhlasi katika kufanya kazi zao, kawaahidi atawapa maisha yaliyokuwa bora na malipo yaliyokuwa mazuri katika maisha ya duniani na kesho akhira. Waman asdaqu min Allahi qila waman awfa biahdihi min Allah, na ni nani mkweli kwa maneno yake kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, na ni nani mwenye kutimiza ahadi zake zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam daa ila al-amal, na mtume wetu Muhammad amewaita watu katika kufanya kazi, faja'alahu haqqan wa wajiban wa sharafa, na akajalia kufanya kazi ni haki na ni wajibu na ni utukufu ala kulli insan, juu ya kila mwanadamu. Faya ayuha nnas, enyi watu, innal islam, hakika ya dini yetu ya Uislamu, huwa alladhi daa ila al-amal, ni dini inayolingania na kuwaita watu katika kufanya kazi. Wa itabarahu haqqan wa wajiban, na ikaichukulia kazi ya mwanadamu anayoifanya ni haki na ni wajibu na ni utukufu. Walamalu huwa alqanun, na kufanya kazi ndiyo kanuni ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, litahqiqi an-najah walfadila walitahqiqi alhayati alfadila fi dunya wal akhirah ala sawa. Ndiyo kanuni aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala ili kutimiza maisha yaliyokuwa bora na mazuri katika maisha ya duniani na maisha ya akhira sawa sawa. Walamalu fi shari'ati alislamiyya, na kufanya kazi katika sheria ya Kiislamu, nau'un min anwa'i alibada, ni aina miongoni mwa aina za ibada, yataqarrabu bihi ila Allah subhanahu, mja anafanya kazi na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihi tukaffaru sayiat, na kwa kazi madhambi makosa hufutwa. Wa tughfaru dhunub. Walaqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekuja akabainisha wazi anna al-amal ibada, kuwa kufanya kazi ni ibada, kasala, kama vile ilivyo kusali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina, indama intaha min binai almasjid, alipomaliza kutengeza msikiti wake almasjidu nabawi, Sharaa fi taasisi suq, haraka baada ya kumaliza kutengeza msikiti akaanzisha soko la biashara ndani yake, wa tandhimu alhayati tijariya, na akapangilia katika soko lile mifumo ya kibiashara na kazi, min bai'in wa shira, katika kununua na kuuza na kuiweka biashara zile mbali na dhulma na ghishi na kila aina ya ihtiqar. Ikiwa msikiti ni sehemu ya kufanya ibada za kiroho, basi tambua pia kazi unayoifanya ikiwa ni sokoni au sehemu nyingine yoyote, pia ni sehemu ya ibada ya kutafuta na kuchuma riziki na kujenga maisha yako, ikiwa ni biashara au ni viwanda au ni kilimo au ni mifugo, zote hizo ni sehemu ya ibada kama vile ilivyo ibada nyingine unazozijua. Walaisa khairukum, wala si mbora wenu, man taraka duniyahu liakhirati, atakayeiacha dunia yake kwa ajili ya akhira. Lakini khairukum laisa aidan man taraka akhiratahu lidunya, wala si mbora pia atakayeiacha akhira yake kwa ajili ya dunia yake. Lakin man ya'khudhu min hadhihi wa hadhihi, mbora wenu ni yule atakayechukua katika maisha ya dunia akajijenga vizuri na akachukua katika maisha ya akhira akaweka hakiba iliyokuwa bora. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, na usisahau sehemu yako katika maisha haya ya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Jumaa, fa idha qudiyatis salah, itakapomalizika sala, fantashiru fil ardh, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na tafuteni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na tafuteni kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na mkumbukeni Allah sana na nyinyi mtafanikiwa katika hilo. Unapofanya kazi madhambi yako na makosa hufutwa na husamehewa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man amsa kalan min amalihi amsa maghfuran la, atakayegeuka huyu akawa kalan, yani mut'iban, amechoka mno katika kutafuta riziki yake ya halal, basi kule kuchoka kwake katika kuitafuta riziki yake ya halal, amsa maghfuran la, atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine, inna mina dhunubi dhunuban, hakika yapo miongoni mwa madhambi, la yukaffiruha sala, madhambi hayo hayafutwi kwa sala, wala siyam, madhambi hayo hayafutwi kwa kufunga, wala alhaji wala alumra, madhambi hayo hayafutwi kwa ibada ya haji wala hayafutwi kwa ibada ya umra. Yukaffiruha alhumumu fi talabi almaisha, yanafutwa madhambi hayo kwa stresi na mawazo unazopitia katika kutafuta maisha yako. Likasbi alhalal, katika kutafuta riziki iliyokuwa ya halal. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, lidhalika zahid, alipopita kwa yule mtu aliyemkuta yuko msikitini amekaa, fasalahu, akamuuliza, man yaqumu bishuuni maishati, nani wewe anayekusimamia maisha yako, mahitaji yako, huduma zako, nani anayekusimamia? Faqala akhi, akasema yule aliyekuwa msikitini afanya ibada, kajitenga msikitini, ana ndugu yake ndiye anayemsimamia huduma zake, anampa mahitaji yake. Akaona bora nikae msikitini nifanye ibada, nisali, nisome Qur'ani. Akasema akhi, mimi ninaye ndugu yangu anayenisimamia huduma zangu. Faqala akhuka a'badu mink, akamwambia basi ndugu yako ni mwenye kufanya ibada zaidi na mcha Mungu zaidi kuliko wewe uliyekaa. Wal amalu dhaman likaramati linsan, na kazi anayoifanya mwanadamu ndiyo mdhamana wa utukufu wake, wa hifdhan lah, na ndiyo inayomhifadhia heshima yake na utukufu wake. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, la an ya'khudha ahadukum hablahu, mmoja wenu lau kama atachukua kamba yake akaingia mwituni akakata kuni akazibeba juu ya mgongo wake akaziuza akapata anachokipata akajizuia na kuombaomba, la khairun la, huyo ni bora zaidi na ndiyo kheri zaidi kwake kuliko akaanza kuomba watu, atuhu au manau, Watu wakiwa watampa au watajizuia na kumpa. Kutafuta mtu riziki yake ndiyo utukufu wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, ma akala ahadun ta'aman, hakula yoyote chakula, khairan min an yakula min amali yadi, hakula chakula kilichokuwa bora zaidi kwake yeye kuliko kile chakula alichokichuma min amali yadi, kutokana na kazi ya mikono yake. Wa inna nabiyullahi Daud alayhi salam kana yakulu min amali yadi, hakika mtume wa Allah Daud alayhi salam na yeye alikuwa akila kwa yale anayoyachuma kwa mkono wake mwenyewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja kubainisha fadhila za mtu kufanya kazi na kutafuta riziki yake mwenyewe. La yaqilu sha'nan 'anil jihadi fi sabilillah, kutafuta riziki yako na kufanya kazi halijakuwa ni jambo dogo, bali liko sawa sawa na jihad fi sabilillah. Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikaa na masahaba zake ridwanullahi alayhi, famarra rajul, akapita mtu mmoja kijana mwenye nguvu. Wakamwona katika kule kupita kwa jitihada na nishati na kila aina ya nguvu, anatafuta riziki yake. Masahaba akasema, ingekuwaje nguvu zile alizokuwa nazo kana fi sabilillah, ingekuwa azitumia katika njia ya Allah, sio kutafuta riziki tu na maisha ya duniani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, in kana kharaja yas'a, ikiwa ametoka anatafuta riziki, ala waladihi sighara, ana watoto wadogo nyumbani amewaacha, anatafuta kwa ajili ya watoto wake, fa huwa fi sabilillah, basi huyo yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabirain, na ikiwa ametoka anatafuta riziki kwa ajili ya wazazi wake wawili watu wazima, umri ushakwenda, fahuwa fi sabilillah, basi huyo yupo katika fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi, ikiwa ametoka anatafuta riziki kwa ajili ya nafsi yake, ajitosheleze mwenyewe na aache kuombaomba watu, fahuwa fi sabilillah, basi naye yupo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakhara, lakini ikiwa ametoka anatafuta riziki kwa kujionesha na kujifakharisha na kutakabbar na kufanya kibri kwa watu, fahuwa fi sabili shaitan, basi hapo itakuwa yupo katika njia ya sheitan. Ayuha almu'minun, enyi waumini, umuhimu wa kazi katika maisha yetu. Mwangalie Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa akipita misikitini, akipita katika vibaraza, akiwakuta watu wamekaa mutakasilin, wanafanya uvivu katika kutafuta riziki na kufanya kazi. Kana yadhribuhum, alikuwa akiwapiga na kuwachapa, alafu akiwaambia la yaqudu ahadukum an talab rizq, asikae mmoja wenu kitako akaacha kutafuta riziki. Wayaqul, kisha anasema huyu aliyeacha kutafuta riziki, Allahumma rzuqni, ya Rabbi niruzuku mimi. Anaomba dua aruzukiwe, lakini hatafuti riziki, haangaiki, hatoki akatafuta riziki yake ya halali, anaishia kuomba dua, Allahumma rzuqni, ya Rabbi niruzuku mimi. Wakad alima anna samaa la tamtur dhahaban wala fidda, na huyu ashajua fika kuwa mbingu hazinyeshi dhahabu na fedha, riziki haiteremki kutoka mbinguni kama inavyoteremka mvua. Wallahi taala, innama yarzuqu nnasu ba'dahum min ba'd, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwaruzuku watu baadhi yao kwa wao, riziki za watu zikapita kwa watu. Wayuhibbu Allahu al-abd, na Allah anampenda mja ambaye ni mcha Mungu msafi aliyekuwa mwema, almuhtarif, mwenye kazi yake, anayefanya kazi yake. Hadhihi hiya nadhratu lislam ila alamal, na huu ndio mtazamo wa Uislamu katika kufanya kazi. Fayajibu an nusahih, basi inatuwajibikia sisi turekebishe mtazamo wetu.
Kuhusiana na kufanya kazi, wanatabiruhu ibada, na tuchukulie kufanya kazi ni ibada kama vile kuswali, kama vile kufunga, kama vile ibada zozote unazozijua. Falamalu ibada, kufanya kazi nako ni ibada, ibada ambayo itatuinua katika maisha haya ya duniani na itatuinua pia kesho akhira. Ayuha almu'minun, enyi ndugu zangu waumini, inna alislama ya'muru al'amil biadai wajibati walqiyamu bimahami, hakika Uislamu unamuamrisha mfanyakazi atekeleze wajibu wake na asimamie kazi yake katika sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Fahuwa yuaddi amalahu bikafaa wa amana wa ikhlas wa itqan wa mudawa, basi inampaswa huyu mfanyakazi atekeleze kazi aliyopewa kwa uaminifu na ikhlas na ubora na ukamilifu na uhodari wa budawa, na kuendelea kuifanya kazi ile kwa muda waliokubaliana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mmoja wenu anapofanya kazi yoyote anayofanya, an yutqina, afanye ubora na uhodari katika ile kazi. Wa min huna, na kutokana hapa, falamilu fil masna, anayefanya kazi kiwandani, walfallahu fil mazra, na mkulima shambani, walidariyu fil idara, na anayefanya kazi katika idara yoyote, walmuallimu fil madar, na mwalimu akiwa shuleni, walimamu fil masjid, na imamu akiwa katika kazi yake msikitini, watajiru fi matjari, na yule mfanyabiashara akiwa dukani kwake. Kullun hasbu wadhifatu, kila mmoja kwa kazi aliyokuwa nayo. Mutalibuna biadai a'malihim wa islahuha wa itqanuha, basi Uislamu unamlazimu kila mmoja kwa kazi aliyokuwa nayo atekeleze kazi yake kwa uaminifu na uhodari na ubora na ikhlasi ndani yake. Walislamu ya'muruna bimukafaati al-amil wal-ihsanu ilayhi wa taqdimu al-musaada, na Uislamu pia unatuamrisha tumlipe mfanyakazi na tumfanyie ihsan na tumsaidie, wa tahqiqi al-adala, na tuwe waadilifu baina ya wafanyakazi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyama, watu watatu aina haya, watu watatu hawa mimi ni adui yao siku ya Kiyama. Wajua maana ya kuwa wewe ni adui wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Mimi ni adui yao siku ya Kiyama. Wadhakara minhum, akamtaja mmoja miongoni mwa hao watatu, wa rajulun istajara ajiran, na mtu amemwajiri mfanyakazi, fastawfa min, mfanyakazi yule akakamilisha kazi aliyoajiriwa nayo, walam yu'tihi ajrahu, alafu hakupewa ujira wake, dhalamahu, akamdhulumu haki yake. Huyu atambue anatangaza uadui na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, enyi waumini tambueni, inna tatawwura al-umma fi jamii almayadin, hakika kutangulia na kupiga hatua kwa taifa lolote katika nyanja zozote, ikiwa ni kilimo au ni viwanda au ni mifugo au ni biashara, mutawaqifun ala a'malina, kutangulia huko na kupiga hatua kunafungamana na kazi tunazozifanya kila siku, wa qiyamuna biwajibatina, na tunavyosimama na majukumu yetu na wajibu wetu na kutekeleza amana tulizopewa. Lakini yote hayo yako chini ya kipengele tamasukina bimabadi lislam, kushikamana na misingi ya dini yetu ya Kiislamu. La dhulm wala ghish, kusiwe na dhulma wala kusiwe na ghishi wala kusiwe na udanganyifu wala kusiwe na kuwanyima watu haki zao na wala kusiwe na uongo ndani yake. Tutekeleze wajibu wetu na tuwe waaminifu kwa yale tunayoyafanyia kazi. Waqul i'malu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na nyinyi fanyeni vitendo mnavyovifanya. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atayaona matendo mnayoyafanya na mtume wake na waumini wataona yale mnayoyafanya.
Wasaturaduna ila alimi lghaibi washahada, alafu ipo siku mtarejeshwa kwa yule anayejua ya siri na yule anayejua ya dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha atawapeni habari na kuwaambieni yote mliokuwa mkiyafanya. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا ورزقا حلالا طيبا واسعا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه، وإن كان رزقنا بعيدا فقربه، وإن كان رزقنا قريبا فيسره، وإن كان رزقنا قليلا فكثره، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل.